Mtoto nyumbani mimi viazi vitamu, unajali hawala na pombe, uchungu wa mwana hata ujue nani baba.
Kwamba hata sisi baada ya kuendelea kuweka hamasa hii kubwa, kumekuwa na ongezeko kubwa sana la namba ya watalii ambao wamekuja kutembelea hifadhi yetu ya msitu wa Rau, wote wa ndani na wa nje. Na wewe mwenyewe umeeleza hapa kupitia taarifa kwamba tulikuwa msimu wa kwanza ule tuliongeza namba ilikuwa watalii 6,000, awamu ya pili tukawa na watalii 11,000, na sasa tunakwenda kwenye hii awamu ya tatu. Na kwa mwitikio huu mkubwa ambao tumeona na trend jinsi inavyoenda, na umenieleza kwamba malengo sasa baada ya TUKACHARU Rau Forest Charity Tour ya 2025 tumelenga tufike 20,000 kutoka kule 11,000, na tutafikia kwa sababu hii hamasa ambayo tunaiweka ni kubwa na watu wameendelea kuvutika. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuendelea kuwaalika wadau wote wa TUKACHARU Rau Forest 2025 kuja kuunga mkono jitihada hizi kubwa ambazo tunaendelea kuzifanya. Na katika mwaka wetu wa 2025 kama alivyoeleza muhifadhi hapa, tumekuja kitofauti. Pamoja na kwamba tunaendelea kuhamasisha utalii, tunahamasisha uhifadhi, lakini tukasema lazima pia tuiguse jamii ambayo inatuzunguka. Ndio maana katika yale makusanyo ambayo tunapata kupitia viingilio, lakini pia ada chache ile ya shilingi 25,000 tutapunguza na kupeleka kwa watoto wenye mahitaji maalum, kundi la wazee, lakini pia watoto ambao wanalelewa katika vituo vya kulelea watoto kwa maana yale makazi salama, ili na wenyewe pia wakapate kuona upendo na furaha ambayo sisi wengine tuko nayo huku na wao waipate kupitia hii charity tour ya 2025. Ndio maana mnaona hapa tumewaalika na wao walezi wao na wasimamizi wa vituo hivyo kuja katika zoezi la uzinduzi, na tutakuwa na haya matukio kipindi cha wiki nzima mpaka tutakapofika tarehe 24 ambayo itakuwa ni siku ya kilele. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuendelea kuwaalika na kuwataka wananchi wote wa wilaya yetu ya Moshi, lakini pia ambao wanatoka nje ya wilaya yetu ya Moshi, nje ya mkoa wetu wa Kilimanjaro kwa ujumla wake na hata mataifa mengine. Tarehe 24 ndio itakuwa kilele, lakini matukio tayari yameanza na leo tunazindua na tutakuwa na series ya matukio hayo, na hapa pia mtaona namna ambavyo mtiririko wa matukio katika wiki ya juma zima hili pamoja na ile siku, namna jinsi ambavyo itakuwa.
Tumekuwa na misimu miwili iliyopita, tumewahi kufanya matukio haya ya TUKACHARU Rau Forest msimu wa kwanza na msimu wa pili. Lengo kubwa ni kuelimisha na kuhamasisha jamii kuhusiana na swala la kuhusiana na utalii na vivutio vilivyoko ndani ya msitu wa hifadhi wa Rau. Na TUKACHARU msimu wa kwanza na msimu wa pili tulifanikiwa sana, na hii imetupelekea kuongezeka kwa idadi ya watalii kwa kiwango kikubwa. Msimu wa kwanza tulivyofanya TUKACHARU tulikuwa na watu walioshiriki ilikuwa ni 360, na tulivyoshiriki TUKACHARU msimu wa pili washiriki walikuwa ni 670. Lakini baada ya TUKACHARU kuhamasisha tukio hilo, nini tulichokifanikiwa? Watalii wameongezeka sana katika msitu wa hifadhi wa Rau. Msimu uliopita tulikuwa na watalii 6,500, lakini kwa mwaka huu baada ya TUKACHARU msimu wa pili watalii waliongezeka wakadabu hadi kufikia 11,800.
Hamasisha utalii, lakini pia kwa msimu huu wa tatu litafanyika siku ya tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka huu, na litafanyika hapa ndani ya hifadhi ya msitu wa Rau, hifadhi ambayo ipo karibu kabisa na mji wa Moshi, kilomita 3 tu kutoka Moshi mjini. Na siku ya tukio hili ni siku ambayo tumelenga kurudisha kwa jamii, kwa maana ya kwamba tutawapa fursa wahitaji Kuja kutalii katika hifadhi hii ya msitu wa Rau na kutembea ndani ya msitu huu, kuona vivutio mbalimbali, mandhari nzuri ya msitu wa Rau na kufurahia hali ya hewa nzuri iliyopo hapa katika msitu huu wa Rau. Na zaidi sana tutawasaidia mahitaji yao muhimu kama vile vyakula, vifaa tiba, vifaa vya shule kwa wale watoto na mahitaji mengine mengi. Na mbali na kuwasaidia haya mahitaji yao, basi washiriki wengine wote pia tutapata fursa ya kukaa na wale wahitaji, kufanya nao shughuli mbalimbali, kutembea nao ndani ya msitu, kukaa nao pamoja, kuzungumza nao ili waweze kujisikia kwamba jamii bado inawathamini na kuwajali.
Tunashukuru kupokea mwaliko huu kuweza kufika katika sehemu hii kwa ajili ya kuwakilisha watoto wetu wasioona. Kama tunavyoelewa, watoto wasioona ni watoto wenye mahitaji maalum ambao wanataka uangalizi wa karibu, wanahitaji upendo na kuwajali. Tunashukuru kwa ndugu zetu walipotualika kushiriki nao pamoja katika tukio hili. Tunaona ni jambo la fahari kwetu, na ukizingatia kwamba unamsaidia mtoto mwenye mahitaji ambaye naye tunategemea Mungu akimjalia aweze kukua, asimame, ajitegemee.
Nashukuru sana kwa mkuu wetu wa wilaya kwa kukubali kuja kuzindua Tukacharu Forest msimu wa tatu, ambao ukiwa na malengo zaidi ya kurudisha fadhila kwenye jamii kwa kuhamasisha wadau mbalimbali ili waweze kutoa chochote ambacho walichonacho katika jamii.
Jambo hili la Tukacharu kwa ajili ya charity tour, pia kwa ajili ya kuwezesha watoto wetu wenye uhitaji na wazee ni jambo la muhimu sana. Mimi kama kiongozi wa watoto wanaotoka kwenye mazingira magumu na watoto yatima, naelewa changamoto kubwa watoto wanaoipitia wenye uhitaji na wazee pia. Jamani, wale watu kuna mahali hawawezi, kuna vitu hawawezi kuvifanya, ila kwa kuwa jamii na serikali yetu na wananchi kwa ujumla wanaendelea kuelewa na kitu hiki ambacho kimetengenezwa na ofisi za msitu wa Rau Forest, kweli ni jambo la muhimu sana, pia la kufurahia sana.
Watoto nyumbani, viazi vitamu. Watoto nyumbani, viazi vitamu. Unajali hawala na